Kwa madhumuni ya kupiga kura za maoni pamoja na wajumbe waliotajwa kwenye ibara ya 47 kifungu kidogo ibara ndogo ya kwanza A mpaka R, mkutano mkuu wa kata utakuwa na wajumbe wafuatao. Roman 1, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya kila tawi, kata za jimbo ama wilaya husika. Roman 2, wajumbe wa kamati ya uongozi ya kila shina katika kata au jimbo au wilaya husika. Na Roman 3, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya kila jumuiya ya CCM katika kila tawi na kata ndani ya eneo hilo. Aidha, inapendekezwa kuongeza ibara ndogo ya T kwenye ibara ya 60 ibara ndogo ya kwanza na kusomeka kama ifuatavyo. Kwa madhumuni ya kupiga kura za maoni pamoja na wajumbe waliotajwa kwenye ibara ya 61 A mpaka S, mkutano mkuu wa jimbo utakuwa na wajumbe wafuatao. Roman 1, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya kila tawi, kata katika jimbo au wilaya husika. Roman 2, wajumbe wa kamati ya uongozi ya kila shina la ndani ya kata au jimbo husika. Na Roman 3, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya kila jumuiya ya CCM katika kila tawi, kata na jimbo ndani ya jimbo ama wilaya husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa heshima wajumbe tunapendekeza kuongeza ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza ZA itakayosemeka kama ifuatavyo. Kwa madhumuni ya kupiga kura za maoni pamoja na wajumbe waliotajwa kwenye ibara ya 73 ibara ndogo ya kwanza A mpaka Z, mkutano mkuu wa wilaya utakuwa na wajumbe wafuatao. Wajumbe wote wa kamati za siasa za kila tawi ama kata kwenye kata, wadi au wilaya husika. Roman 2, wajumbe wa kamati za uongozi za kila shina kwenye kata au jimbo ama wilaya husika. Na Roman 3, wajumbe wa kamati za utekelezaji za jumuiya za CCM za kila tawi, kata na jimbo katika wilaya husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu huu pia tunapendekeza kwao kuwa na utaratibu wa kuchuja wagombea baada ya kurudisha fomu za kufanyiwa uchujaji na vikao ambavyo vitateua majina yasiyozidi matatu yatakayoruhusiwa kupigwa kura za maoni. Hivyo inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye katiba ibara 91 C, ibara 91 Roman, ibara 91 ibara ndogo ya 6 C kwa kukipa kazi kikao cha kamati ya siasa ya mkoa kufanya uchujaji wa majina ya wagombea nafasi ya diwani, pia kwa ibara 105 ibara ndogo ya 7F kwa kukipa kazi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa kufanya kazi ya uchujaji wa majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi. Vile vile inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye ibara hizo na kusomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 91 ibara ndogo ya 6 C itasomeka: kwa upande wa udiwani, kamati ya siasa ya mkoa itafikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata walioomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya mkoa juu ya wanachama atakayependekezwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi husika. Na ibara 105 ibara ndogo ya 7 F itasomeka: kufikiria na kutoa majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni, na badala ya kura za maoni itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM taifa juu ya wanachama wanaomba nafasi ya ubunge na wanachama wanaomba nafasi ya ujumbe wa baraza la wawakilishi kwa uteuzi wa mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo hayo, naomba kuwasilisha pamoja na matrix.
Marekebisho mengine tunayokwenda kuyafanya ni utaratibu wa kupiga kura za maoni. Hapa sasa tunashughulika na wajumbe. Wajumbe oye! Si mnaijua kazi ya wajumbe waliofanya mkutano uliopita. Sasa ili kuondosha kazi ile, inabidi tuongeze idadi ya wapiga kura, lakini pia kuongeza, kutanua demokrasia kwa wana CCM, kuweka uwanja mpana wa kuchagua wawakilishi wa eneo. Tukiongeza idadi hii tuliyoongeza, inaaminika kwamba sauti ya wana CCM katika eneo ile itakuwa imekuwa na wamemchagua mtu anayekubalika na wengi. Ndiyo kiini cha mapendekezo haya. Tunayakubali. Hivyo idadi za wajumbe katika ngazi tofauti kama ilivyowekwa kwenye marekebisho itakwenda kurekebisha na kuongeza wale ambao tumewaweka.
Itakuwa wengi kidogo kwa wale waliozoea kucheza na wajumbe wajipange. Lakini kifungu hicho hicho kina utaratibu wa kuchuja wagombea, na kama mlivyosikia, kila ngazi itapandisha ngazi ya juu wagombea watatu. Na hii ndio kanuni yetu nadhani ya CCM kwamba kila nafasi itagombewa na watu watatu, lakini watakaopanda kule juu, watakaopendekezwa ni wagombea watatu, labda pale kamati kuu itakavyoona vinginevyo. Tunakubaliana na hilo? Waheshimiwa wajumbe, kama vifungu vyote hivyo tumevikubali, kazi yetu ya marekebisho ya katiba tumeikamilisha. Nawashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu.